Mwana burudani, mwana michezo wa Ruaha TV. Hii hapa ni michezo na burudani kutoka kwetu Ruaha TV, na mimi ni sports lady wako, jezi namba 3 mgongoni, Winifrida Charles. Kuelekea 19 Oktoba mwaka huu hapa tuko na mashabiki mbalimbali, na hapa saizi niko na shabiki wa Simba. Kama tunavyofahamu, mtanange mkali unaenda kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10 pale pale kwenye uwanja wetu wa Taifa, dabi ambayo watu wengi waga tunaisubiri kwa miaka mingi, tukiisikia tu mioyo waga inaendaga hivi. Niko na shabiki wa Simba, tusikilize yeye ni nani na anasema nini, anaiongelea vipi dabi. Je, moyo unadunda au moyo umerelax? E bwana, mambo ni aje?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina halisi niliyopewa na wazazi wangu naitwa Muhando Auta Abdalla.
Muhando Auta Abdalla. Abdalla, mimi napenda nitumie jina la Abdalla zaidi, si ndio?
Mimi binafsi sawa, umependa wewe, lakini mimi ningependa utumie jina la babangu la katikati, Auta.
Auta, haina noma. Auta, wewe hapo umeniambia tangu nikikuangalia tu hapa kwanza muonekano wako tu unaniambia kwamba wewe ni shabiki ile kindakindaki, si ndio manake?
Haswa.
Ni shabiki wa timu gani? Taja mwenyewe kwa mdomo wako, mtazamaji anapenda kujua kutoka kwenye mdomo wako. Inawezekana umevaa tu lakini sio kama vile ambavyo ilivyo.
Sina haja ya kujitambulisha kwa sababu mwenyewe utambulisho umenitoa, umenionyesha kwamba mimi ni nani.
Eh bwana, sawa, haina noma. Auta, niambie unaiongeleaje tarehe 19 mwezi wa 10? Unahisi nini ambacho kitatokea pale kwenye uwanja wa Taifa? Je, mtaenda kuzilipea zile ambazo zimepita au tutaendelea kusubiri na kuendelea kuongeza zaidi na zaidi yale ambayo yalitokea, yale madhara kwa hizi mechi chache zilizopita?
Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu, lakini tunaamini kwa sasa tutafanya vizuri. Kwa nini tutafanya vizuri? Kwani tumejiandaa, imekuwa ni muda mrefu mpaka tulipo, na sisi wenyewe wana Simba tuna uchungu kile kilichotokea tunajua, lakini tunataka kulipiza kisasi. Lakini kulipiza kisasi hatuwezi kulipiza kisasi kwa namna hiyo wanavyotaka watu. Sisi tunachohitaji ni pointi 3 muhimu kwanza, alafu mambo mengine hayo yatakuja. Kwani hizo 5 sijui 6 7, yani kihistoria hapa nilipo mimi Simba Sports Club, Simba ndio aliyomfunga Yanga goli nyingi mara nyingi. Nikiwa na utimamu wangu wa akili, Simba ndio aliyomfunga goli nyingi mara nyingi da Yanga African.
Sawa, kwa hiyo unataka kuniambiaje kwenye hiki kikosi kipya ambacho tukiangalia baada ya kuundwa kwa hiki kikosi kipya mpaka kufikia saizi, mara ya mwisho mliweza kidogo at least mlipunguza yale magoli ambayo kwenye msimu uliopita yalikuwepo, nafikiri ilikuwa kwenye ngao ya jamii hivi. Je, unahisi hiki kikosi kipya kwa sasa hivi mpaka kilipofikia mna uwezo wa kupambana vizuri kabisa na watani wenu au ni aje ni aje, wewe unaonaje?
Kupambana tutapambana. Kwanza na mimi natoa kama mimi kauli yangu mimi kama mimi. Nawaambia hao Yanga watake wasitake, jua liwake mvua inyeshe, watafungwa tu. Haijalishi ni goli ngapi. Watake wasitake watafungwa.
Watake wasitake, eti Yanga mtafungwa. Kauli kutoka kwake shabiki wa Simba ile kindakindaki. Eh bwana, mimi nasema hivi aula, asante sana kwa ajili ya siku hii hapa leo. Nimekwambia michezo na burudani kutoka kwetu Ruaha TV. Kumbuka nilikuwa na shabiki wa Simba huyu hapa. Saizi naenda zangu hivi nje kwenda kuangalia shabiki wa Yanga, tusikie na wao wana kipi. Shabiki wa Simba anasema watake Yanga wasitake, jua wake au mvua inyeshe, ni lazima wafungwe. Kumbuka mimi ni Sports Lady wako, jezi namba 3 mgongoni, Winifrida Charles Mbembe. Endelea kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment kwenye video zetu. Bye bye.